Mpendwa msikilizaji, karibu. Ikiwa ni siku ya kwanza ya juma la vijana, mimi ni mtumishi wa Mungu na rafiki yako mchungaji Ndoromi Magoti. Je, Mungu analipenda jiji lako? Mungu analipenda jiji lako? Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mpendwa msikilizaji. Ninamkabidhi mikononi mwako tunapojifunza kwako, kwa jina la Yesu, amina. Umati ulikuwa kama mavuno yaliyokuwa tayari kwa wavunaji, lakini cha kushangaza, wavunaji walikuwa hawapo kukusanya nafaka hiyo ya thamani. Nafaka ya thamani ilikuwapo, lakini wavunaji walikosekana. Lakini Mungu anataka tuweze kuelewa nini? Mungu anatutaka tuweze kuelewa na namna ambavyo analipenda jiji lako. Huruma yake ilimsukuma na hali aliyowakuta nayo ilimsukuma ili aweze kutambua zaidi ni kitu gani ambacho kina wazunguka hawa watu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9 aya ya 36. Biblia inasema hivi: na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ubinadamu wa Yesu ilimsukuma kuwahurumia watu. Ubinadamu wa Yesu ulimsukuma kuwahurumia watu. Huruma yake Yesu, huruma yake Yesu ilimsukuma na umati wa watu aliyokuwa anawaona. Huruma ya Yesu ilimsukuma kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu aliowaona. Mungu analipenda jiji lako. Biblia inasema hivi, alipoona makutano aliwahurumia. Alipoona mkutano aliwahurumia. Kilichomfanya Yesu kuhurumia mkutano ni kitu gani? Kwa sababu jambo la kwanza, aliwaona ni kutano kubwa ambalo linahitaji msaada. Ni mkutano mkubwa ambao ulihitaji msaada. Mkutano huu walikuwa na huzuni ya kutisha. Walikuwa na huzuni ya kutisha. Walikuwa ni wagonjwa kimwili na kiroho.
Walikuwa na magonjwa na maradhi ya kila namna. Yesu alipowaona aliwahurumia. Yesu alipowaona aliwahurumia. Sababu ya Yesu kuwahurumia makutano, kwa sababu walikuwa na huzuni ndani yao. Walikuwa wamekata tamaa ya maisha. Walikuwa wana msongo wa mawazo. Walikuwa wana taabu na dhiki ya kutisha. Yesu anapotazama kutano analihurumia. Anapotazama mkutano anahurumia. Kwa sababu gani? Ndani yao kuna huzuni ya kutisha. Ndani yao kuna majanga ya kutisha. Ndani yao wana mafarakano ya kutisha. Ndani yao hawana amani na tumaini tena. Kwa sababu gani? Amani hamna na hawana tumaini tena. Yesu anapotazama jiji analihurumia. Analitazama. Laiti hawa watu wangelijua siku hii yapasayo amani, lakini imefichwa machoni pao. Yesu anapotazama umati ulikuwa kama mavuno ambayo yalikuwa tayari kwa ajili ya uvunaji, lakini anapotazama hamna wavunaji wowote ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kuvuna nafaka ya thamani. Ndiposa sasa sisi kama vijana, Mungu anatutuma ili tutoke twende katika miji, twende katika mitaa, twende katika mahospitali, twende katika magereza. Maana Yesu anapowatazama anawahurumia, anawahurumia. Anapowatazama anawahurumia, anawahurumia. Kwa hiyo anatutuma sisi ili hawa wenye huzuni wapate tumaini jipya. Hawa ambao wamekata tamaa wasikate tamaa tena. Hawa wasiojiweza wapate tumaini la kuweza kufanya kitu tena. Ni nani wa kupeleka haya? Ni wewe unayenisikiliza. Yesu anapolitazama jiji, anapolitazama jiji na anapotazama namna lilivyo, anawahurumia. Biblia inasema hivi, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka. Na sio kuchoka tu, wametawanyika. Biblia inasema na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Wasio na mchungaji. Yesu anapowatazama hawa watu wamechoka. Yesu anapokutazama umechoka, anahitaji arejeshe tumaini. Anapomtazama yule asiyejiweza amechoka, anakuhitaji uweze kumpa tumaini tena. Anapotazama kutano kana kwamba ni mavuno ambayo yako tayari kwa ajili ya wavunaji. Wavunaji wako wapi? Wavunaji hawaonekani, ili waweze kukusanya nafaka njema ili wapeleke ghalani. Ndipo sasa Yesu anawaita kwa sababu hao watu wamechoka, ili wawe salama katika kuchoka kwao, waende kutiwa moyo, waende kuonyeshwa nuru, kwa sababu Mungu anapolipenda jiji anapenda watu wake, anawapenda watu wake. Lakini Biblia inasema hivi, aliwahurumia. Jambo la kwanza, aliwahurumia. Kwa sababu gani? Walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka. Na jambo la pili, la tatu, walitawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Wametawanyika. Sasa ni nani wa kuwaweka pamoja? Kwa sababu wamechoka, moja. Mbili, wametawanyika. Kilichowafanya watawanyike ni nini? Ni kwa sababu wametawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Ndiyo sababu ya hawa watu kutawanyika. Ndiyo sababu ya hawa watu kutawanyika. Jambo la kwanza la kulitazama, idadi ya kondoo au idadi ya watu au idadi ya mkutano ilikuwa ni idadi kubwa kiasi gani? Na jambo la pili, hali ya kondoo. Idadi ya kondoo. Idadi ya kondoo walikuwa ni wengi mno. Walikuwa ni mkutano mkubwa mno. Sasa kwa sababu ni mkutano mkubwa mno, hali ya kondoo ilikuwaje? Jibu lepesi ni kwamba hawana chakula. Kwa sababu gani? Mchungaji hayupo. Wa kuwatia moyo hamna. Yule aliyopo gerezani anahitaji atiwe moyo. Yule ambaye hajiwezi anahitaji atiwe moyo. Atiwe moyo. Yesu anapowatazama watoto wake wapo nje wanahangaika na matatizo mengi, anawahurumia kwa sababu wamechoka na tabu za ulimwengu huu, wanahitaji tumaini. Wamechoka na mambo ya ulimwengu huu kwa sababu wamekata tamaa, wamechoka na kazi ambazo zimewachosha, hawapati tumaini. Nani wa kuwapa tumaini? Ni mtu mmoja, ni Yesu ambaye anawatafuta. Ni Yesu anayewatafuta. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji, idadi ya kondoo ilikuwa ni kubwa mno, ambayo imefananishwa na mavuno ambayo yako tayari kwa ajili ya uvunaji, lakini wa kuvuna hawapo. Anayepaswa Kukusanya mavuno haya ambayo yako tayari kwa ajili ya uvunaji ni nani? Nafaka njema na ya thamani ambaye anapaswa aweze kuikusanya nafaka hii ni wewe. Kuwatia watu hawa ni wewe. Kugusa mahitaji ya watu, yule mwenye kansa, yule asijiweza, yule ambaye hawezi, ni mlemavu, ni mahitaji maalum, huyo anahitaji kutiwa moyo. Yesu analipenda jiji. Yesu anampenda huyo mtu. Idadi ya kondoo ilikuwa ni kubwa sana. Hali iliyowafanya watawanyike ni kwa sababu wamechoka. Watu wamechoka. Watu shida zimewapiga. Watu wamekosa amani tena. Watu wamekosa tumaini jipya. Nani wa kuwapa tumaini jipya? Ni Mungu peke yake. Nani wa kuwapelekea neno? Ni wewe. Nani wa kuwatia moyo wale walioko magerezani kujua ya kwamba Mungu anawajali, Mungu anawapenda? Ni nani? Ni wewe. Ni nani wa kujionyesha katika majiji? Ni wewe. Ni nani wa kupeleka habari njema na kuwatamkia watu uponyaji mahospitalini? Ni wewe. Ni nani wa kuweza kupeleka habari njema kwa watu ambao hawana baba wala mama? Ni nani wa kuwapelekea habari njema wale ambao wana shida ya ubongo? Ni wewe. Kuwatazamisha Yesu anaweza, Yesu anatenda kazi, Yesu anashughulika na mahitaji yao, Yesu anashughulika na taabu na njaa wanazo kutana nazo. Ndiposa anauliza swali ya kwamba nilikuwa gerezani hamkuja kuniona, nilikuwa na kiu hamkuninywesha. Hali ya kondoo iliwafanya watawanyike kwa sababu hawajatambuliwa, kwa sababu wako tayari kwa ajili ya mavuno, kwa sababu wako tayari kwa ajili ya mavuno. Yesu anakuhitaji na anakuhitaji wewe. Ambaye hawezi anahitaji akufanye uweze kwa jina lake. Jambo la tatu, sababu ya hali yao. Hali mbaya iliwafanya watawanyike. Mfano tu ya kwamba nyumbani kwenu kuna kondoo au kuna mbuzi au kuna ng'ombe. Hawa ng'ombe wanahitaji kupata manyasi bora na wanapopata manyasi bora, kama mahali hamna manyasi au chakula chao bora, hawa watu watatawanyika. Hali ya kondoo, hali ya ng'ombe itaondoka. Ndiposa sasa wakati kule Manyara wale marafiki zangu Masai, ili kondoo zao wapate na ng'ombe wapate chakula bora, walikuwa wakitoka wakiwatoa outing, wanaenda kwa ajili ya kuchunga. Outing ya wanyama ni kuchunga, wanaenda kuchunga. Kwa hiyo wanaenda kuchunga ili wapate chakula, wakiwaacha pale watakufa. Sasa dhana ya neno hili, hawa watu wapo nje, na kwa sababu wapo nje, wewe uko ndani, ya kupasa uweze kutoka uende kuwapelekea habari njema ya ufalme wa Mungu, ya kwamba Mungu anaweza na Mungu anafanya kazi.
Kwa sababu Mungu anaweza na anafanya kazi, unapaswa uguse mahitaji yao, hali yao ya kiroho, hali yao ya maisha yao. Unapaswa uhitaji. Sasa hali yao ilikuwa ni mbaya, ndiyo iliyowafanya waondoke. Tusome katika kitabu kile cha, ninapokaribia kumaliza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza aya Wafalme wa Kwanza 22 aya ya 17, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Biblia inasema hivi, Bwana alisema hawa watu hawana bwana, yaani hawa watu hawana waangalizi, na kama hamna waangalizi, warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Sasa wengine hawawezi kuondoka, na kwa sababu ni mavuno ambayo yako tayari kwa ajili ya kuvunwa, ya kupasa uweze kutoka. Mpendwa, katika hali zote na katika uchungu wowote, katika hali mbaya na katika hali njema, Mungu anakujali. Mungu anatazama dhiki yako. Mungu anatazama mkasa wako. Haijalishi ugonjwa unaopitia, haijalishi ni taabu gani unayopitia, Mungu ukimtazama yeye anarejesha tumaini jipya kwenye maisha yako. Haijalishi ugonjwa unaopitia, haijalishi ni taabu gani unayopitia, ukimtazama Yesu pekee, yeye ana uwezo wa kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Usikate tamaa katika hali mbaya, katika hali njema uliyokuwa nayo. Ukimtazama Yesu, anajua hali yako, anajua mkasa wako, anajua taabu yako, anajua kila jambo unalopitia kwenye maisha yako. Kwa hivyo usikate tamaa, anahitaji ya kuchukue, akukaribishe kwake na akurejeshe kwako kwa amani yake. Amani ya Yesu ni njema kuliko amani zote zipitazo katika ulimwengu huu. Amani ya Yesu na tumaini la Yesu ni jema sana. Na kwa hivyo ukimtazama yeye peke yake, jina lake linatukuzwa na yeye anafanyika msaada kwako. Maana Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kutokuwa na mchungaji kuliwafanya watawanyike. Kutokuwa na shida na kuwa na shida na changamoto ziliwafanya hawa watu wajiweke kando na Yesu wao. Ili wakae karibu na Yesu wao, wanapaswa wasogelewe, wanapaswa wakumbatiwe, wanapaswa wawe karibu na wewe, ili mchungaji wa kondoo anapokuwa pamoja na kondoo au ng'ombe, hao ng'ombe hawatatawanyika. Taabu zao ziliwafanya waache maeneo yao ili waondoke. Hawa Wamasai wanaacha miji yao na wanaenda safari za mbali kutafuta nini? Chakula kwa ajili ya mifugo yao. Kwa hivyo Mungu anakuhitaji wewe kuwa kama Masai anayeacha mji wake kwa ajili ya kuzijali mifugo yake. Yesu analipenda jiji. Yesu anapenda watu wake, na hahitaji kuwaacha watu wake waendelee kukaa katika taabu na njaa. Anahitaji waweke watu wote watambue ile njaa ambao wanaipitia, yeye ana chakula cha kuwalisha. Chakula gani cha kuwalisha? Neno lake ni chakula cha uzima. Huruma yake humfanya kuwa macho. Huruma ya Yesu inamfanya awe macho. Upendo wake huufanya usiku kuwa mchana.
Huruma yake huzimisha saa iliyokuwa inawatesa watoto wake. Maana saa za taabu, saa za uchungu, saa za madeni, yaani upendo wa Yesu hufanya usiku kuwa mchana. Huruma ya Yesu huzimisha saa za majuto kwa watoto wake. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu na anakuhitaji. Haijalishi mateso yako, haijalishi taabu yako, anakuhitaji akupe tumaini. Yeye ni chakula cha uzima, yeye ndiyo maji ya uzima. Maji yanabubujika kwake, chakula ni neno lake linatoka kwake. Usikate tamaa dhidi ya tatizo na changamoto unazozipitia huko nje wanazozipitia. Ni nani wa kuipeleka injili? Ni wewe. Mungu na akutetee, Mungu akujalie mema, Mungu na kupiganie kila wakati na kila wasaa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Tukutane wakati mwingine. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mpendo msikilizaji. Ninamkabidhi mikononi mwako, uendelee kumtetea na kumlinda katika jina la Yesu, amina.